Mahedi, hongera kwa mchezo hii leo na kufanikiwa kupata ushindi huu kwa ujumla wake.
Asante sana sana.
Ina maana gani hii kwa kila ambacho mnakionyesha kama Young Africans?
Kikubwa hii ilikuwa ni tournament ambayo ilikuwa lazima tupate matokeo, lazima tushinde ubingwa, na so far tumefanya vizuri, tumeondoka na ubingwa.
Pengine baada ya dakika 90 kutamatika bila kupata ushindi ama kupata goli na kuwalazimu sasa kupata extra time, pengine mwalimu alikuwa anazungumza nini na kuelekea kwenye kupata ushindi huu kwa ujumla?
Kwanza kikubwa nawapongeza Azam. Ukiangalia tokea dakika ya kwanza waliingia kwa kutuheshimu. Unaona kabisa walikuwa na tactical nzuri. Lakini sisi tulijitahidi kupush, hatukupata matokeo kwenye dakika zote. Lakini kadri siku muda wazidi kwenda, nafikiri mwalimu alikuwa atupa mbinu tofauti. So far tulipata penalty tukamiss, lakini bado hatukutoka mchezoni mpaka dakika 120 tumeweza kwenda kwenye mikwaju ya penalty tumepata matokeo.
Pressure ilikuwa vipi baada ya wewe kuwa nje, lakini ugumu wa mechi ambao ulikuwa unaonekana uwanjani na wewe kuambiwa bwana kuingia uwanjani kuweza kupata matokeo?
Kikubwa mwalimu amesema kwamba ambao tunaingia sababu wenzetu wamecheza kwa muda mwingi. Ukiangalia mashindano tokea yameanza kikosi kilikuwa kile kile. Kwa hiyo mwalimu ametuambia kwamba tukiingia tukapush hatuweze kuongeza nguvu katika kikosi.
Naam, baada ya hapa ni maandalizi kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Pengine nyinyi kama wachezaji hili sasa mnalivaa vipi ama mnaanza kujiandaa vipi kuelekea huko?
Ya, tuna mchezo mgumu na Mapinduzi imekuwa ni sehemu pia ya kufanya maandalizi. Kwa hiyo tumeondoka na ubingwa wa Mapinduzi, inakuwa ni chachu kuelekea katika mashindano ya kimataifa.
Shukrani sana.
Asante.